You did all this.
Yeah, for rare species only.
Kama
A handsome Italiano man like you.
romantic. Sidhani kama unahitaji kujipatia stress kwa sababu ya mwanamume.
Wamaanisha nini?
You deserve a man who can look at you like this, keen enough to know that your neck deserves a new necklace.
Naam, mpenzi mtazamaji, kama unavyojionea katika mkao wa kula, kama tunavyozungumza kila siku katika kipindi cha Talanta na Sanaa, hii leo tumepiga hatua mpya kwa sababu tuko naye mmoja kati ya waigizaji tajika zaidi katika sanaa ya Kenya, tukizungumzia filamu. Amehusika katika filamu kadhaa na atakuwa akizungumza na sisi kama unavyoweza kumwona. Karibu sana katika kipindi cha Talanta na Sanaa ndani ya Talanta Mwanza Media. Kwanza unajisikiaje?
Ah, mimi niko fresh bro. Nashukuru sana for such an opportunity kuku hapa kuongelea kuhusu sanaa na kujieleza when comes all about usanii. Nimeshukuru sana.
Okay, asante sana. Tumebidi tuanze na shukrani kwa sababu kwanza kuna baadhi ya mafunzo tunataka kuyapata kutoka kwa wasanii ambao wamefanya vizuri katika sanaa ya Kenya. Naomba uanze kwa kujitambulisha majina yako kwanza, alafu nitakwambia chengine cha kufanya.
Sasa okay, my official name actually my name is Abdalla Ali Bubu. My brand name is JAYDEN FABIO because hiyo actually Wakenya ndio wananijua nao. So hilo ni jina la utafutaji, JAYDEN FABIO. Almost all platforms people know me as JAYDEN FABIO. Lakini sasa jina la nyumbani ndio hilo sasa, Abdalla Ali Bubu.
Naam.
Mimi ni mkazi wa Mombasani. Area naweza sema tu Mombasa shamba. Nikikwambia shamba it includes Kisauni, Freetown, Bamburi, hiyo area yote. I was born and raised almost everywhere around your region mzima. So siwezi lie place moja niseme ati mimi ni wa Kisauni ama ni wa Mgongeni peke yake. Mimi ni wa Mombasa shamba. Nikisema shamba ni umevuka feri. So huku chini.
Sawa sawa. Basi kabla tuweze kuingia katika masuala ya kuwa umesomea wapi, umetokea wapi, imekuwaje ukaingia katika sanaa, ningependa sana kuweza kujua mwanadada Brenda yuko wapi ambaye alikuwa tukikuwa naona naye kwenye Maria.
No, hilo swali ni gumu sana bro. Unajua mimi wanasema saa zingine mnapatana kikazi mnakuwa familia zaidi ya marafiki, mnakuwa familia. Na kuna wakati inafika pia kazi ikiisha, kuna kitu inaitwa watu kuachana. So unajua saa zingine mkishaachana kama hivyo, hujui huyu alielekea njia gani, huyu alielekea njia gani. So kusema kweli, as much as mimi nilikuwa close to Brenda kwa usanii, bro, siwezi jua whereabouts zake saizi yako wapi. But najua ako tu hii Kenya. Yes.
Angekuwa shatoka ingekuwa shafahamu. Basi mpenzi mtazamaji, kama unavyozidi kujionea ganda nasi kwa sasa hivi tunaingia katika sehemu muhimu zaidi aweze kutueleza kwa wewe msanii ambaye uko pale nje unachipuka sasa hivi ama unatokelezea kwa lugha mtaani, uweze kupata mafunzo mawili matatu. Niruhusu nitumie jina Fabio kwa sababu ndilo jina ambalo tumelizoea zaidi. Yes, kwanza kabisa tunapomzungumzia Fabio, Fabio ni nani mbali na kutoka Mombasa? Fabio ni nani tukizungumzia mazingira ya elimu, na tutake kujua pia, je, Fabio umejihusisha na drama ama umejihusisha na masuala ya film, ulikuwaje kuwaje shule?
Okay, mimi nitakwambia kitu moja bro. Nikiongelea kuhusu background yangu, kitu ya kwanza bro, I was raised so hiyo Mombasa shamba huku. Nikaenda primary area za Bakarani huko Fatladim, then high school nikakanyaga Mvita Boys, nikajikaza kaza. When it comes to story na usanii, mambo na drama na nini, bro, hii ni kitu ilikuwa mimi napenda kufanya. So mimi nilikuwa way before, mimi nilikuwa dancer. I used to love dancing so much. But sa place yenye nilikuwa niko, I used to see people doing drama. Niliona hata watu wakianza drama wakiwa chini. Jamaa anafanya drama but unaona wewe uko pale nje but you are like you, but that guy is not performing very well. Unaonanga tu vile msee anaanza jamaa vile anajaribu kuifake because actually acting is all about being yourself. But unaona jamaa anajaribu kupretend mtu fulani. Alafu then later on I came to realize those people walilearn wakakuwa place fulani. But sasa to me bro, mi wanasema kila siku you are a product of your thoughts. Mimi kuwa actor ama kupenda film, kupenda content creation, uigizaji na nini, ni kitu ilikuwa kwa mind, kwa akili yangu, yani nilikuwa nafikiria me I want to be so and so, like nataka nije niwe actor. So hata back then nikiwa high school nilikuwa na ile, mimi nilikuwa napenda kuambia mabeshe, like I used to call myself celeb. So unaona ukiwa high school ile nini, yani mabeshte, people are like, "Ah, celebu." My guys used to call me that, my friends used to call me celebu, celebu, juu nilikuwa na feel like I'm supposed to be known, like mi nafaa nikuwe msee popular, nafaa nikuwe bonge la actor nini. But way back before I was a dancer, so people used to know me as yule dancer Mwarabu yule, unaona. So nilikuwa nafanya hiyo kudance na nini, but nilikuwa napenda sana usanii. So kuna wasee kadhaa wenye nilikuwa nikiwaangalia walikuwa dancers before. I won't mention their names, but let's say msee mmoja aliwaishinda award ya, I think, best dancer, best dressed dancer, I think, of the year some years back. Huyo jamaa nilikuwa namsikia akipatia jamaa mwingine advice. Alikuwa anapatia rafiki yangu advice, but I was there with that friend of mine akimu advise, You need to do this and this and this so that you can be where I am." Na nikiangalia huyu jamaa hakuwa amejiinvolve kwa drama, but yeye alikuwa dancer. But ile design alikuja akajibrand ilimfanya aka make moves to a point whereby ali build title yake kama actor. So mi nikalearn kutoka pale. And story na drama, me I used to do drama back then. Nilitrainiwa drama nikiwa in fact na I mean the kindergarten, hiyo nikiwa mtoi nursery. Nursery nilikuwa nikipewa speech ile, unapewa speech, una rehearse speech, then you do the speech and like do the facial expression and the behavior and stuff. So nilikuwa nikitrainiwa hivyo way before. Then pia after nilivyoingia primary, I did it to around class 6. Then saa nikakuja nikaachana nayo. Venye nilikuwa high school nikijikazakaza tu inaendelea kusoma, unacheki background ya home, you feel like manze mimi nafaa tu nisome na nini. So nilikuwa mostly I do dancing for just juu ya kupenda. So nikakuja nikamaneuver nikamaliza high school. Venye nilimaliza high school, tukahustle tu mtaani nikiwa stage ya barabarani hapo Kirikou. Do mazee, wasitaki kukumbuka, lakini mazee ni life. So nikiwa barabarani huko nikipiga piga tu mamishemishe, okay mazee, mi bro nimeshaikuwa conductor. Sasa mimi nilikuwa conductor kitambo hapo stage ya Kirikou, nikapiga piga hapo, lakini mimi
Okay, kidogo kabla uweze kufikia hicho kiwango cha kuwa ulikuwa conductor, kwa sababu tunaona unaingia katika safari yako ya kisanaa vizuri, nataka uweze kuna dhana fulani ambayo tuliweza kuwa nayo. Tulikuwa na mmoja kati ya mchambuzi wa masuala ya kisanaa hapa anatambulika kama Ahmed Said, ambaye pia ni mkereketwa wa haki za kibinadamu na pia ni mhusika mkubwa ambaye alikuwa akitumia madawa ya kulevya, baadaye akaweza kuacha na sasa hivi ni mmoja kati ya watu ambaye anapigana vita dhidi ya madawa ya kulevya. Akawa anasema kuwa mara nyingi sanaa za Kenya hazijapatiwa kipaumbele, talanta ya Kenya haijapatiwa kipaumbele. Kwa mtazamo wako, je, wewe ni changamoto zipi ambazo ulizipitia pale shule? Kama ulicheza drama, je, ulicheza mpaka kiwango gani? Na unatoka pale unatueleza kuwa ulitoka ukaenda kuingia hustle sasa. Je, baada ya kumaliza high school, je, kwa mtazamo wako uliona manufaa ya sanaa? Kuna mahali ilikupeleka ama uliweza kuingia kwa conductor kwanza, baadaye ndio ukapata opportunity?
Mi bro, acha nikwambie kitu moja. Mi niliingia kwa conductor kwanza. Juu unaona ile unamaliza high school, uko nyumbani, mzazi hata kuambia toka ukatafute bro. Acha nikwambie, mzazi hata kuambia toka ukatafute, lakini wewe mwenyewe tu bro, huwezi kaa karibu almost 3 days hujashika hata shilingi 10 alafu utoki kwenu, hujashika hata 10 bob. So definitely lazima utabidi tu umejipush utoke uende utafute. So mimi nilijitoa nikaenda nikatafuta, nikahustle, nilikuwa napiga piga conductor, but nilikuja nika notice kitu moja bro, kuna some hustles ukifanya ama kuna kazi ukifanya, sijui ni Kenya mzima ama ni Mombasa peke yake, kuna vile kimpango watu wanakuunderrate. So mi time yenye nilikuwa kwa mlango huko nikipiga bamburi Kisauni na nini, kuna watu walinikataa, kuna watu walinikataa, walikuta like wakaona kamba huyu bwana mdogo bana hana future tena. Sasa ako pale, unapata jamaa wenye walikuwa wanakujua wakipita na magari wanajifanya kama hawakuoni, unaona. So mi nilimwambia Mungu tu kitu moja mazee, nilikuwa naambia Mungu, bwana, mimi kama sifai kuwa mahali kama hapa, if na deserve better, niondoe hapa mahali kwenye mimi niko. But pia haikuwa shangaza wale marafiki zangu wenye walikuwa wananisurround tukikaa nao pale maskani, kwa sababu ya kitu moja, reasoning yangu na most of the guys of my age wenye tulikuwa nao hapo maskani, hatukuwa tuna reason same, tulikuwa tuna reason tofauti. Like wale jamaa tu walikuwa, unajua kuna watu wakikaa hivi, watu wazima wakikaa wanaweza spot potential kwa kijana. So wale wazee walikuwa pale, like wale elders wakubwa zetu walikuwa wanaona kabisa mimi reasoning yangu ilikuwa si reason kama wasee.
Kuna venye tu mimi nikiongea hadi inafika point kunaweza kuwa na argument, unapata jamaa anaambia hebu njoo hapa, anamleta kwangu, na mimi unajua mimi ni kijana mdogo, lakini anakuja kuseek guidance kutoka kwangu, hapa tunaweza fanya vipi na vipi, unaelewa kitu kama hiyo. So mimi mwenyewe pia niliona hao watu kama wana feel like I have potential in life, then it means I don't deserve to be where I am right now. So mimi nikajaribu ile kuomba Mungu na nini, nikamwambia Mungu tu bana, mimi kama I don't belong kukua place yenye niko, please help me out, ni move kutoka hapa. Na mimi nasema bro, hata mbuyu ulianza kama mchicha, hata mbuyu ulianza kama mchicha. So mimi safari yangu kuanza bro, safari yangu ilianza barabarani, nika advance kutoka barabarani kwa magari za matatu nikaenda kwa mabasi. Sawa. So Mungu akanitoa huku kwa abiria wa matatu za Bamburi Kisauni akanipeleka kwa abiria wa mabasi sasa kuenda nje nje, ameenda Migori ama ameenda Nairobi ama ameenda wapi. Sawa. Na mimi zote hizo ni thoughts, ni thoughts. Nilijifikiria mimi ni conductor, si ndio? Nikajifikiria nikasema natamani siku moja nifanye kazi kwa ofisi ya kukata ticket. I used to dream of becoming msee wa kukata ticket za mabasi. Nilienda nikaona hiyo nikasema hawa wako bora kunishinda mimi mwenyewe niko mlangoni napiga Bamburi Kisauni. Nikatoka pale nika advance kidogo nikakanyaga pale. Saa kukanyaga pale, unajua sasa ile engagement ya wasee, watu wanakuja kubook tickets na nini, watu wanaenda kwa biashara zao. Kuna wasanii wenye walikuwa wakikuja wakiona potential kwangu, yani wanakuangalia tu hivi wanaona huyu boy anakaa kona na kitu big ahead. Unaona? So kuna wale watu wakikuangalia hivi wakiona una potential, they choose to advise you. Like bro, si ufanye hivi na hivi na hivi, wewe unakaa mtu fulani bana, wewe unakaa unafaa kukua hivi na hivi. Unaona? Washaona, wanaona tu kitu fulani yenye iko kwako, lakini mimi sioni personally. So unapata jamaa yeye ni actor ama labda yeye ni model mbigi, lakini anakuja kuambia bro, wewe unaweza kuwa mtu fulani fulani, labda wewe unaweza kuwa actor mkubwa hivi na hivi, ama you can do acting. Mbona bro usijaribu? Eh? Mimi bana mimi sikupata mtu akanielezea, lakini wewe mimi naweza kuadvise bana ufanye hivyo na hivyo. Na mtu mwenyewe labda yeye aliingia kwa acting but alianza labda akiwa model ama akiwa msanii. Unaona? So mimi nikajiambia by the way, ama it because of my behavior ama the way I look, nikajiambia since mimi nishawaifanya hizo kind of drama, though it wasn't serious back then, kindergarten nikiwa mtoi, it means pia wale walimu waliona huyu anaweza. Juu bro, at the moment kuna kijana pia naye anafanya arts, anafanya usanii Kenya. Anafanya usanii Kenya. I used to remember back then tukiwa kindergarten naye tulisoma shule moja na yeye yo, tukiwa iko kindergarten KG3 hapo hivyo. Alishawahi pokonywa hiyo role nikapewa mimi. Juu they felt like this guy can't deliver, then I was given that role. But all in all pia say at the moment ako anatambulika Kenya, but side ya Coast tukisoma na yeye. So nikajiambia basi it means hawa watu kuna kitu wanaona kwangu. So watu wakaniguide wakaniambia wewe jaribu anza jaribu kufanya labda modeling na nini na nini. So mi nilikuwa naomba Mungu kitu ya kwanza bro, nitoka kwa barabara. Nilitamani kuenda kwa kukaa kwa ofisi labda ni I deal with tickets. At the same time I used to pray so that I can leave Mombasa, niondoke Mombasa, I go somewhere else whereby hakuna mtu mwenye ananijua. I start my life afresh, nijibuild pole pole.
Hapo kidogo kuna kitu nataka uweze kuclarify ambacho tuna argue nacho mara nyingi, alafu tuweze kuendelea. Umeizungumzia safari yako vizuri na umefikia katika kiwango ambacho unasema umeamua ulifeel kuwa hapa nafaa nitoke, niweze kuondoka hapa nilipo niende katika kaunti nyingine ama sehemu nyingine ambayo sijulikani. Je, unahisi watu ambao umekuwa nao katika mazingira mamoja, tuseme nikitumia lugha hiyo, huwa kuna changamoto ya kuweza kugrow ama kupiga hatua tofauti na watu ambao unakutana nao wapya? Nazungumzia mapokezi ya mazingira mapya na mazoea ya mazingira ambayo umekulia.
Acha tu nikwambie kitu moja simple tu.
Yes.
Na huwa ni nabii ama ni kuna msemo wanasema sijui nabii hakubaliki kwao, si ndio?
Kwao. Naam.
Sasa jibu tayari hapo nalo mzee. Alafu kitu nyingine unaona hata katika vitabu vya dini, let's say kwa Quran, nisiende deep sana, unaambiwa ukisa nyingine pia ukitaka mafanikio unaambiwa fanya hijra, toka mahali uliko nenda mahali kwengine.
Naam. Yes.
Sawa? Na pia tukirudi katika spiritual ways, as much as I don't believe in them, but naweza kuambia kitu moja, anayekuroga lazima awe yakuona, lakini kama hakuoni hawezi kukuroga. So wewe kama bro unajifeel mimi mahali niko siendelee kimaisha kwa sababu watu wananiroga, bro toka.
Okay, nataka ushikilie hapo hapo mpenzi mtazamaji. Basi tuko naye Fabio ambaye ni mwigizaji ambaye ameigiza ndani ya Maria. Tunasemezana naye, tumeweza kumtambua, tukatambua safari yake, tukatambua ni vipi ametembea, na sasa hivi tunataka tuzame, lakini kabla tuzame kisha turejee, nataka niweze kukumbusha kitu kimoja. Tunakujia moja kwa moja kwa hisani ya Talanta Mwanza Media kwa ushirikiano mkubwa zaidi wa hoteli mojawapo ama sehemu mojawapo katika maeneo ya Nyali inayofahamika kama Alliance Francaise. Zidi kulonga nasi, kusema nasi, na pia unaweza kudondosha comment zako katika kipindi hiki ili ukaweze kutoa maoni yako. Wewe ni msanii uko hapo nje, umejengeka au unataka kujengeka, hawa ndio aina ya watu ambao tunakuletea ili ukaweze kujengeka pamoja nao. Mimi nafahamika kama Andalla Francis Dennis, niruhusu tuweze kupunga unyunyu kisha turejee.
Kama ni kupotea, itabidi tumepotea wote.
Fun that entertains.